Neno kuwa wazinzi au rafiki wa dunia ni ile neno uzinzi na rafiki wa dunia ni vitu vyote ambavyo vinatuvuta kwenye dunia zaidi ya kutuvuta kwa Mungu. Na anasema kuwa rafiki wa dunia ni vitu vya dunia ambavyo vina mvuto kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba havimpi Mungu nafasi. Inawezekana ikawa ni simu, ina hiyo connotation ya enyi wazinzi, wametumia neno hilo, ni kwenda mbali na Mungu. Ehe.
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Ehe. Adui wa Mungu.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure?
Maandiko yasema bure.
Huyo Roho akae ndani yenu,
Huyo Roho akae ndani yenu
hututamani kiasi cha kuona wivu.
Hututamani. Asante mpaka hapo. Nataka nikuonyeshe hivyo kwamba Roho anatamani kiasi cha kuona wivu, na tamaa yake ni a take control. Tumkabidhi vitu vyetu, tumkabidhi maisha yetu, na huyo Roho atuongoze. Dhahama kubwa watu wanayokutana nayo ni kumweka Roho MTAKATIFU pembeni, alafu ninatumia akili yangu na uwezo wangu kujiongoza peke yangu. Ndio huko tunakoangukia. Nakaa na simu chumbani masaa 3 nachezea na watu. Sawa, kama unafanya transaction za benki, tumshukuru Mungu, that's serious business. Lakini ni kuchati tu, huyu na yule, imepanda imeshuka, alafu kiingia kwenye maombi dakika 2 umechoka. Ni hatari sana. Kwa lazima tuwe serious. Hiki ni kitu muhimu. Huyu Roho anatutamani kiasi cha kuona wivu kwa sababu anaishi ndani yetu na anataka kutumie wewe na anaishi na wewe na kuongoze wewe kwenye kusudi la Mungu. Na kadiri tunavyoishi na Roho, anaanza kubadili mawazo yako. Ni mtu kabisa, it's a relationship. Yuko visible kabisa huyu Roho MTAKATIFU. Sio kitu cha imagination. Sasa anafanya fanyaje kazi? No. Utaona anaanza kukumold, lakini lazima umpe nafasi, na ni kitu kutoka ndani. Na maana hata wale wadudu wanapoingia wanaanza kubadili fikra zako na mawazo yako na kukupeleka kwenye mizimu na kukuletea maono ya mababu na marehemu waliokufa na vitu vya kutisha, na wanaanza kuleta na hofu ndani yako ili utoke kwenye kusudi la Mungu na kile ambacho Mungu alikuitia. Kwa hiyo Roho MTAKATIFU ni muhimu mno kwenye maisha ya kanisa, ya jamii, ya serikali, ya mafanikio. Uishi maisha yenye furaha, uzae matunda. Unawezaje kushinda na vishawishi vya kila siku? Ni kwa huyo tu, unless binadamu hawezi. Unawezaje kushika amri za Mungu na kutembea kwenye makusudi yake? Ni kwa njia ya Roho wake tu ndiye anayetuwezesha. Mkisoma Wagalatia huko, nitaomba msome kwa baadaye swala la kuongozwa na Roho, na anasema tukiongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 ameanza kueleza swala la matendo ya mwili, ameeleza ile listi na akasema watu wanaoyatenda kama haya hawana nafasi mbele ya Mungu, hawana ufalme wa mbinguni, sio wao. Akasema sio hayo tu, na mambo yanayofanana kama haya. Hiyo list ilikuwa ni kidogo, ina mengi. Nani anaweza kutenda? Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Lakini akasema tukiongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Ni ngumu kuongozwa na Roho alafu toke kwenye ndoa, ni ngumu sana, ni ngumu kwa sababu sio wewe, ni ile fellowship na Mungu inayokuongoza. Ndio maana akasema kuongozwa na Roho ni upendo, ni furaha, ni kiasi, ni uvumilivu,